Tunaota, yaani mpaka ambavyo havikupaswa kufanya nini? Kuota. Tuanze jambo la kwanza. Baadaye hawa mtaelewa ambacho nataka kukifundisha, na sikujua kwa nini Mungu alikuwa ananiambia niulize kwanza. Jambo langu la kwanza, ujumbe wangu unaitwa malango ya ndoto. Kama unaandika, andika malango ya ndoto. Malango ya ndoto. Ndoto ina mlango wake. Kuna mambo yanapita kuanzia ndotoni yanakuja kuvaa mwili. Amen. Kuna mambo yanapita kuanzia ndotoni, yakipita kuanzia ndotoni yanakuja yanavaa mwili. Utajiri, mafanikio, ndoa, mara nyingi sana kila kitu kinaanzia ndotoni. Mfano, mtu mmoja anaitwa Suleiman. Hebu sema Suleiman. Watu wengi tunamfahamu Suleiman, si ndio hivyo kwenye Biblia? Suleiman wakati anakutana na Mungu ilikuwa katika njozi. Yaani ile mnavyosema aliambiwa nikupe nini? Akasema mimi nijalie nini? Hekima. Ile ni ndotoni. Mungu akampa Suleiman kuanzia ndotoni. Akamwambia kwa sababu umeomba jambo jema, basi mimi nakupa na vyote. Akapewa na mali, akapewa na utajiri, akapewa na hekima kubwa. Suleiman huyo. Ila Suleiman utajiri wake umeanzia wapi? Ndotoni. Kwa hiyo tunakubaliana jambo la kwanza kwamba umaskini, ugonjwa, mafanikio mara nyingi sana yanaanzia kwenye ulimwengu usioonekana, yaani ulimwengu wa roho, na ili yaingie ndani yako inatakiwa sasa ipatikane kitu kama njozi, yaani uyapokee kwanza rohoni, na yakiingia ndani yanavaa mwili. Suleiman akawa tajiri kwa sababu akawa tajiri na akawa ni mtu mkubwa ambaye mpaka leo hakuna mtu anayeweza kuvunja historia ya Suleiman. Suleiman alioa wanawake, hata Amosi mkimpa bilioni 10 hafikishi. Unafikisha buku.
Haiwezekani.
Suleiman alikuwa ni tajiri mkubwa kiasi kwamba na licha na alikuwa ni ambaye anasifika kwa hekima, yani jamaa ana hekima, yani ukipeleka tatizo analitatua yeye mwenyewe Suleiman mbele yako na mpaka unakubali, kwa sababu hekima yake imeambatanishwa na nguvu ya Mungu kuanzia ndotoni. Mpaka leo Mungu anazungumza hivyo hivyo kwa kutumia ndoto. Sasa kuna mambo, mfano, nimeshukuru sana huyu amenikumbusha kitu kimoja. Majaliwa amesema hivi, nimeota ndoto shemeji yangu amerudi kutoka nyumbani. Majaliwa ameokoka juzi juzi, ila anaelewa ndoto. Anasema hivi, ndoto zangu mimi kila nikiota huwa ni kinyume. Ina maana akikuotea umezaliwa, umekufa. Sisi umeelewa?
Kabisa. Kiota una hela
Akikuota una hela
usishangilie.
sio baya, ana kitu cha kimungu kikubwa. Akiota sherehe akiota umenunua smartphone kisoswadu,
Kabisa.
si umeelewa? Anasema hivi, nilipoamka Suleiman nani Majaliwa anasema nilivyoamka nikawaza ndoto zangu mimi huwa ni kinyume. Kwa hiyo anaelewa jambo la kwanza, tumpigie makofi hilo. Anaelewa kwamba mimi nikiota hivi itaenda hivi, na alipoamka anasema akaombea.
Akaombea, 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 na baadaye akaja kuona alichokiota ni kinyume. Ina maana Majaliwa kwenye familia ni kama nabii kwao. Yaani kwenye familia yao ni nabii. Yaani ni mtu ambaye alitakiwa akisimama hivi kwa namna ya rohoni, akisema mwaka huu tunapata, tunapata. Akisema mwaka huu tunakosa, tunakosa. Yaani ni kuhani wa familia, ila lango lake limegeuzwa kwa sababu linapitisha. Ina maana kubadilishiwa kitu na bila kujua. Kuna watu mko hapa, ukiota ndoto nzuri, kumbe wewe ndoto zako huwa zimegeuzwa. Haya, bora Majaliwa anajijua, wewe hujijui.
Shoti.
Amosi anasema nimeota naoa, nalazimisha ndoa, kumbe imegeuzwa.
Budget. Miaka yote.
Unaoa?
Na anaomba itokee kwa sababu hajui.
Nimeota. Sasa hivi tuwe makini.
Kumbe imegeuka.
Tukisikia mtu anatuambia nimeota kanisa limekuwa kubwa, Biblia inasema zijaribuni kila roho.
Kila roho.
Iko hivi. Hiyo tumepata, ndio maana mimi najiuliza kwa nini Mungu ananiambia uliza ndoto? Ninavyoongea hivi leo hii, Majaliwa ndoto zake kila atakazokuwa akiota sivyo alivyoziona rohoni. Sio, tunaelewana? Yaani kana kwamba alikuwa akiota jambo hili limegeuzwa, sasa hivi akaanza kuota jambo halisia na atakaa kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu. Haya ni maneno ni ya kawaida, lakini rohoni anaenda kufanya jambo kubwa sana. Atakaa kwenye nafasi yake, atashangaa, nimeota nimepona, nimeota nimeenda, nimeota nimefanikiwa, nimeota biashara imekuwa kubwa, nimeota ni mimi ni tajiri mkubwa sana, nimeota na inakuwa vile vile kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Muulize mwenzio, za kwako ziko sawa? Mama Besa, usisikilize ndoto za huyu sana, usisikilize za huyu sana. Amos, usisikilize za Yeremia sana. Kuna muda Yeremia anakuambia Bwana asema, kumbe jini la Lusota limesema. Kumbe jini la wapi? La Lusota limesimama likasema sasa Sikiliza, hebu sema amen. Naomba nisikilize. Kuna ndoto tatu hapa. Ndoto ya kwanza inaeleweka, ndoto ya pili inaeleweka kidogo, lakini kama haieleweki zilizosemwa hapa. Ndoto ya tatu haieleweki, ila ameota tu barabara hii tunatengeneza, pita huko. Si umeelewa? Yaani leo usiku, yani leo Mama Priska alikuwa anaota tu, leo barabara hii mbovu, pita huko. Barabara hii tunaitengeneza bado sio nzuri, pita huko. Mama nani anaona mtu kwenye shimo, anachukua ndala, au sisikia vizuri? Anachukua ndala, anapiga, anapiga. Umeona roho ilivyomiminwa? Yaani tunaota mpaka ambavyo hatukuwaza kwamba tunaweza kufanya nini, kuviota. Ni tofauti sana na zamani. Sasa ndoto ni mlango. Umeona? Majaliwa anakuambia akiota huwa kinatokea. Ina maana ni mlango unaopitisha mambo kutoka rohoni kuja mwilini, lakini yanaanzia kwanza kwenye kichwa chako na akili yako na ufahamu wako. Tunaelewana kweli? Sasa unaelewa?
Natamani na mimi baba niongezee.
Nikupe mic uhubiri. Una nini?
Ndio.
Sio ndefu kwa sababu muda umenikimbia.
Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mimi leo nimeona yaani baba mmoja alikuwa ananiambia tulikuwa kama kanisani hivi, ilikuwa kama godown, nafikiri ni hili hili kanisa. Akaongea kwamba jamani, zamani kulikuwa
Zinaongea zote. Na ipi? Ile speaker nyingine.
na jitu kubwa sana hapa. Akasema kulikuwa na jitu kubwa sana hapa.
Wapi?
Hapa hapa alivyokuwa anasema tulikuwa yani kwenye nyumba kama vile godown.
Ah, okay.
Hivi hivi ilivyoangalia hivi.
Ndio.
Akasema zamani hapo tulikuwa na jitu kubwa sana hapa. Naona bado anatuelezea.
Ndio.
Nikatoka nje ni nazunguka zunguka hivi nikaliona lile lijitu, ila kulikuwa na watu tena walikuwa wameangalia huko. Nikaliona lile jitu linakuja. Yaani mfano kama vile li mtu ila lina kichwa kirefu kirefu. Naona. Nilipoliona nikaliambia kwa jina la Yesu. Likaanza kunichekea.
Linatisha, kwa jina la Yesu linakuchekea. Sasa iko hivi. Na yenyewe hiyo na yenyewe ina maana. Humo humo ndani utaelewa. Ndugu zangu, ukishinda kunielewa hapa, usije kuniletea ndoto kwa sababu maana naitoa hapa hapa. Si tunaelewana? Jamani, tumeelewana? Wadugu wane, tumeelewana? Anasema hivi, jambo la kwanza, nimekwambia ndoto ni mlango unaopitisha mambo. Utasa unaanzia ndotoni. Utasa na kupoteza chochote au hata msiba, ndugu zangu, huwa unaanzia wapi? Hivi nyinyi mnakumbuka niliwaambiaje siku? Unajua kila kitu lazima tukumbushane. Kipindi cha nyuma nilikuja hapa nikawaambia hivi, nimeota simba mkali amekuja kanisani akabeba mtu. Mnakumbuka? Ila mkikaa mnaona baba leo amefurahisha ndoto yake.
Simba.
Simba aliyekuwa anatakiwa kubebwa. Wewe ukisikia neno madhabahu, mpaka mimi sasa hizi naanza, unajua naanza kujiogopa. Hivi unajua kiasi kwamba mimi najiogopa sasa hivi. Kwa sababu nikisema kitu tu kinatokea. Siku tuko tunaabudu hapa, kwanza hiyo ndoto ya hapo nikakwambia kuna mwana simba amekuja, anakuja anasema niachie watu. Wewe kaa hivi, angalia mtu wa jirani yako kama yupo. Unaweza kukuta Mungu alikuwa amekusudia na yeye alisikia lile neno, ila alitakiwa aombe sana. Na kwenye kuomba sana aepukane na hicho kitu. Ila shetani ametufanikiwa kiasi kwamba tukisikia hata habari ya ndoto kanisani, hata mtumishi wa Mungu anaposema huwa tunawaza anasema kwa habari ya mtu mwingine. Kumbe Mungu anakuwa anasema labda kwa habari ya maisha yako binafsi yani. Yaani unaweza kukuta Mungu ndoto unakuta tunaisema hapa, kumbe inakuhusu wewe. Na wewe umekaa hapa huelewi kwamba ni wewe. Ndugu zanguni, Mungu mimi ninayemtumikia, hakuna mtu alishawahi kupata tukio kwenye hii madhabahu halijasemwa hapa madhabahuni. Labda Mungu wetu awe ni kiziwi.
Kabisa.
Niliwaambia kipindi cha nyuma nikawaambia namba 4, kuweni wajanja kama nyoka. Mnakumbuka? Wako wapi wa namba 4? Wako wapi?
Ishapotea.
Sikusema. Nikasema kuweni wajanja kama bila kuwa mjanja ilikuwa utoboe.
Nyoka.
Nikasema hivi tena kwa sababu kuna watu wanaenda kwa waganga ili wapate dalili za baadaye, na mimi Mungu amenitumia ili niwaambie kitakachotokea baadaye. Ila kipindi kinasemwa kila mtu ametulia, amna leo baba amechemka sana.
Na jambo la kawaida.
Jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Kuna jambo hili inaposemekana, mtumishi wa Mungu anapokuja kusema jambo, ujue kuna jambo adui au ulimwengu wa roho umeshalipanga, linapangwa kutokea, ila Mungu ameamua mtumishi wake alione na akiliona alilete mbele yako. Alafu kuna mama huko hapa utapata mzigo wa kuombea, ukiombea hilo jambo halitokei.
Amen.
Ila ukipewa unasema mandoto, mahubiri mazuri yenye shuhuda shuhuda, yenye ndoto, yenye misisimko. Sijaja kukusisimua. Amen. Mngeanza baba umekuja kutusisimua. Sijaja kukusisimua, nakwambia habari ya mambo makubwa yatakayokupata kwa jina la Yesu. Nakwambia habari ya mambo makubwa yaliyoandaliwa kwenye ulimwengu wa rohoni, ambayo kama ni mema yakupate na kama ni mabaya yakuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema achia. Hebu sema achia. Sasa kumbuka, narudi nyuma. Ni lango linapitisha kizuri na kibaya. Ndoto yoyote.
Kabisa.
Leo, kuanzia leo, andika mambo matano haya. Andika mambo matano ya muhimu. Jambo la kwanza, ukiamka asubuhi, andika mambo matano muhimu. Kama huandiki, kuna memory card, Washa simu yako sehemu ile ya kurekodia. Sikiliza haya mahubiri. Washa ile sehemu ya kurekodi ile. Mambo matano kila unapoamka asubuhi. Tukifika kwenye kiwango hiki, hatutakuwa na wamama au vijana wanaopatwa na matukio ya ovyo ovyo. Kwanza tutakuwa na vijana wasiologwa, tutakuwa na mabinti wasiologwa. Jambo la kwanza, ukiamka asubuhi umeota nini? Andika. Jambo la kwanza, ukiamka asubuhi unatakiwa ujue umeota nini. Jambo la kwanza, umeota nini? Yaani ile unaamka unachukua mswaki unaenda nje. Unatakiwa kabla ya kushika simu. Mimi kitu changu cha kwanza, kuna watu hapa mpo wengine jambo la kwanza ni simu. Jeremia, ukiamka asubuhi jambo la kwanza ni Jeremia anasema yeye ni kunena kwa lugha. Jambo la kwanza ni nini? Wanafunzi hawanaga jambo la kwanza. Jambo la kwanza unajua anaweka miguu hivi na kumewahi kukucha. Vijana waliopo hapa, jambo la kwanza simu. Jambo la yaani ukiamka tu ukijikuta uko hai. Niko hai. Simu. Jambo la pili, mwingine akijikuta yuko hai kama ni mlevi, pombe. Mwingine jambo lingine, yaani kila mtu ana kitu chake cha kwanza. Amen. Sasa ufahamu wako ubadilike. Ukiamka asubuhi unatakiwa uwaze nimeota nini? Unaweza ukakuta tunahangaika hapa kila siku tunakuombea, kumbe shida wewe unaijua, kumbe matatizo wewe unayajua. Sikiliza, niseme hiki kitu. Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja. Siku moja nilikuwa namuombea huyu mama hapa. Nilikuwa namuombea. Ni upo ukoo gani? Ukoo unaitwaje? Ukoo wenu? Jina la ukoo? Lukindo. Sikiliza, nilikuwa namuombea. Nakumbuka nilikuwa nakataa nini? Roho ya mauti, nakumbuka? Nikawa nasema roho ya mauti. Si unaelewa? Ila inaanzia ndotoni, niliota ndotoni namuotea, niliota ndotoni namuombea huyu mama kuhusu habari ya roho ya mauti kwenye ukoo wa Lukindo. Ukoo ule sio yeye peke yake. Ila alivyokuja nilianzia ndotoni, nilivyokuwa naomba mimi nawaza mbona somo ni lingine, ila mbona Mungu unaniambia ndotoni nimuombee kwa habari ya hiki kitu? Baadaye nakuja kufunuliwa kwamba kuna kitu kimeachiliwa sasa kwenye, lakini Mungu kwa sababu kilianzia ndotoni na kilizuiliwa. Kisingezuiliwa yangekuwa ni mapigo asubuhi, mchana na jioni. Sisi tunaelewana? Yangekuwa ni mapigo, machozi asubuhi, mchana na jioni. Lakini kwa sababu kitu kinaanzia ndotoni, ukiamka kile kitu kiwezekana wewe waza kwanza nimeota nini, kwa sababu ndo kinaamua siku hiyo unapata ajali au ni mzima. Dada mmoja aliota ndoto anasali kanisa fulani, siwezi kulitaja jina. Aliota ndoto kwamba anasafiri anaenda Arusha. Akafika sehemu moja gari ikaama njia, akaota amefariki, akaota amekufa na watu wakamzikia huko huko. Anasema hivi, alipoota ile ndoto akamsimulia mwenzake, akamwambia mwenzangu, nimeota ndoto hii. Yule akamwambia wewe nenda kwa wachungaji kaombee. Akasema wachungaji wenyewe matapeli wa sasa hivi. Nikwambie, ukiletewa habari zangu mimi, aise, kuna watu wananijua kuliko ninavyojijua. Baba wa watu mpole. Mimi mpole, mnakataa? Kwa hiyo mnakataa sasa. Jamani, mimi mkali?
Mpole sana sana.
Hii, jamani, nyinyi mjakutana na watumishi. Ni wakabidhi Yakobo.
Wiki moja tu.
Yakobo kila siku yani ni ngumu pale ma MP, kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi. Amenyoka hivi. Yakobo alishawahi hii siri yake hii nikisema niseme sijui
Sema tujifunze.
nikute umeenda kuimwaga sehemu.
Tujifunze kupitia
Yakobo alikuwa anamwombea dada mmoja kanisani, yule dada akampenda Yakobo. Akiwa Yakobo ni mtumishi wa Mungu. Yakobo alimpigia simu yule dada akamwambia mimi nakupenda sana. Akarekodi Yakobo. Siku hizi mitandao hii usilopoke kila kitu. Usipeleke umbea kwenye simu ndugu zangu. Piga makofi, acha ujinga.
tukileta pesa tunarekodi.
Watu wanarekodi. Karekodi, mimi Yakobo kila ukiona niombea, mimi I love you. Yakobo akarekodi. Akawakusanya ma MP. Akawakusanya, akawasikilizisha. Akawachukua ma MP watano, akaenda kawanunulia chakula, afu akamwambia yule binti njoo. Akafika pale, yule binti akaja, voice ikamwagwa pale, aibu pa. Alafu Yakobo anasimama anasema, ulizania unaweza kunikamata kijinga kijinga? Yule dada akatupa mkoba chini, vunja simu, akasema umenizalilisha. Likamwambia toka, nenda. Wale ma MP wanamwambia mbona umefunga, si ungeongea naye tu vizuri? Nikasema je, mkipewa kesi kwamba mchungaji wenu ni mzinzi mtasemaje nyie?
Nasemaje?
Nyie ndo wanafiki wa kwanza. Wale baba ni balaa. Achana na mimi, mimi nakubembeleza. Ye jamani, mwanangu utabadilika tu baadaye.
Kabisa.
Twende, twende mwanangu, twende.
Hayo dawa kali sana.
Hebu waza mtu wa hivi. Hapa si tunaenda taratibu jamani. Safi tu.
Na kwa maombi utabadilika.
Kwa maombi kwamba bwanangu twende. Twende, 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 twende. Kuna muda mpaka napata tabu kukutetea. Kijana anakuja anakuchumbia, lakini najua una matabia ya ovyo, lakini inabidi tu atabadilika mbele kwa mbele. Muoe tu. Atabadilika tu mbele kwa mbele. Yaani, lakini baba ni wa Mungu. Sasa mimi nawaza Biblia inasema mali na vyote viijazavyo ni vya Bwana. Na mimi namwambia ni wa Bwana. Ukiletewa habari zangu mimi za nje utakubali. Taambiwa kale ka kijana kwanza kajuaji,
Anajisikia
kanajisikia ni balaa, hakasemeshi watu, hakasalimii watu, kapo tu kazi yake kenyewe ni kuongea na simu mchana, usiku, asubuhi.
nakunywa kinywaji fulani.
Hapo hiyo walisingizia. Kwa sababu kuna vitu akikusema, kuna vingine vya uongo, vingine vina ukweli. Lakini kiuhalisia huwezi ukapita senta nzima jamani, madukani hapo habari salama. Mimi kila ninayekutana naye nasalimiana naye, inategemea tumeonanaje. Wewe ukipita tena pikipiki kila sehemu,
Sina mawazo mengine.
sina mawazo mengine, sina cha kufanya.
Watu kusalimia.
Yaani kuna muda unaweza ukapita senta. Sasa mimi najuana na Juma Chips. Nikifika kwa Juma, Juma kimsalimia nakwambia mchungaji shikamoo. Marhaba, napita. Nikienda Baba Shop, mchungaji nikipita kwa Mode, Kwa hiyo niwe napita maduka yote. Jamani, duka hilo la Itarajo mpo? Oho. La pili mpo? Chingaman upo? Hapo upo, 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 upo. Acha nyie jamani. Sema jina langu limekuzwa kiasi kwamba kila mtu ninayekutana naye anataka asalimiwe. Yaani nina jina kubwa kuliko nilivyo. Amen. Kwa sababu hebu waza. Wewe unacheza nini?
Kuna muda sio makosa yao.
Watu buku. Hapo juzi palikuwa pana watu 1000. Juu pale tena palikuwa pana watu kama 500. Wote wananiongelea mimi na wajuaje? Wote.
Yaani napita tu ya juzi, we. Nikaenda kule juu, we. Kila mtu ananijua, we. Mimi hata siwajui, we. Unabaki unawaangalia, we. Wewe unanijua, Madela. Mpaka nikamwambia Amosi inabidi tununue gari ili tuwe tunakaa ndani. Kwa sababu jina ni kubwa na mtu akikutana na wewe ameshajiwekea mtazamo kwamba wewe unamjua yeye, mimi simjui. Hebu sema amen.
Amen.
Sasa kuna ndoto unaweza ukaota. Huyu mama ameota ndoto akaambiwa mimi siendi kwa wachungaji kwenda kuombewa kwa sababu ni matapeli. Ndugu zangu, ukiambiwa habari za utapeli, mchungaji unaweza ukamsakizia. Mimi nikwambie kitu kimoja, kuna siku nyie mtakuja mshangae. Utaenda mbinguni utamkuta mchungaji ambaye hukumtarajia ameingia mbinguni. Na wewe ulikuwa unasema jizi, na wewe ulikuwa unasema Freemason, na wewe ulikuwa unasema joka, ukashangaa joka leo limeingia mbinguni. Huyu dada akasema mimi sitaki wachungaji kwa sababu ni matapeli. Akapanda gari anaenda Arusha. Pale pale gari ilihama ikatumbukia chini kwa jinsi daraja, gari ilipondeka pondeka, mwili wake haukubebwa sawa sawa na ndoto yake. Kwa hiyo unapolala ukiamka, jua umeota nini.
Tafakari ndoto.
Unaweza kukuta kumbe ndio umeandaliwa siku hiyo mauti. Watu mnapuuzia ndoto. Nilikuwa naongea na Jeremia leo, ananiambia mama mmoja mtoto miezi 9 yuko tumboni, anakaribia kujifungua, mtoto ameacha kupumua tumboni. Yule ukimfuata ukimuuliza uliota, atakwambia niliota.
Kabisa.
Ukimwambia uliota, niliota. Siku moja na ndoto mwe mnakaa nazo makini. Mama Besa aliniotea ndoto siku moja. Mungu, sijui kwa nini Mungu alinikataza nisipite ukiwa Italajo, kuna kanjia kale kadogo kale kale. Chwa, kana wale wataalamu mnakaelewa. Ukiwa Italajo hapa hivi kuna kanjia. Waga nakapenda sana kale.
Akana mambo mengi.
Akana mambo mengi kale. Ukikutana kule na mtu ujue ni ana bangi zake, kale ukipita. Huyu mama akaota ndoto, kuna watu wapo kule na mimi nikaota ndoto. Yaani yeye aliota ndoto, mimi nikaota nikaambiwa nisipite lile eneo. Kumbe siku ambayo ameota ndoto ndo siku hao watu wanaojaribu kunidhuru wako lile eneo, ila ni ndoto yake. Ila na amekaa nayo. Alafu nabii anayetaka sadaka kweli, Mama Besa anasema niwasimulie au niache? Jamani, mimi nimeota nini niache? Asikudanganye mtu hivi ujinga ujinga hivi, mtu anapatwa na tukio unaleta ndoto yako, tutakuita mchawi. Monica, umeelewa?
Sema
Sio eti mimi niliona mic imeharibika kwenye ndoto. Utanunua. Utanunua. Hey, mimi ni nabii wa Bwana. Nimeona, umeona eh? Sema mapema ili tushughulikie. Eti unaota mtaji umefilisika na unaamka asubuhi na amani. Kweli? Sasa ukiamka asubuhi jua umeota nini? Nini? Kwamba ulichokiota ni nini? Sasa hapo sijaenda kwamba mtu ambaye hajaota. Hapa ulichokiota ni nini? Jambo la pili, chanzo cha hiyo ndoto. Jambo la pili, vitu vitano tu vya muhimu tunaenda kumaliza leo. Leo tunamaliza matatizo yote. Sikiliza kwa makini. Jambo la kwanza nimesema ni nini? Upande huu. Jambo la kwanza?
Umeota nini?
Sauti bado kama watu hawajala.
Ukiamka
Umeota nini?
Upande huu?
Umeota nini?
Huku kuna wanaume huku. Jambo la pili ni nini?
Chanzo cha hiyo ndoto.
Kwa pamoja jamani.
Chanzo cha
hiyo ndoto.
Chanzo cha hiyo ndoto imetoka kwa Mungu au ni adui? Amen. Ndo pale sasa kwamba Majaliwa anasema ndoto zake yeye kuna muda huwa zinakuwa zimechengeshwa. Kwa hiyo lazima ujue chanzo.
Cha hiyo ndoto.
Amen. Cha hiyo ndoto. Chanzo cha hiyo ndoto imetoka kwa Mungu. Zingine zinaenda direct. Ameamua amalizie, zinaenda direct, usiogope. Zinaenda direct. Sikiliza sasa, chanzo cha hiyo nini? Hiyo ndoto. Mfano, mwanangu hapa anasema ameota ndoto, mtu alikuwa nini? Shimoni. Ndoto hii chanzo chake ni Mungu ndani yake. Amen. Mungu anamwambia kwa habari ya watu ambao wako labda kwenye shimo. Huyo uliyemwona kwenye shimo, muombe ndugu yako, mpende mume wako, muombe huyo. Kuna mambo hayo mawili, aidha anajua anachokifanya au ajui anachokifanya. Na kama hajui anachokifanya, baada ya muda atajikuta amepotea kwa sababu yuko shimoni. Amen. Mambo yake mengi atakuwa anafanya na mambo hayafanikiwi. Kwa hiyo lazima ujue ndoto yangu mimi chanzo chake ni nini. Mfano, kuota unashiriki tendo la ndoa, chanzo cha Mungu hicho.
Shetani.
Usiamke unafurahia.
Ulipata msaada.
Msaada utokao juu. Usiote unafanya nini? Yaani kwamba hivi ndoto eti mimi nimeota kuna watu wanataka kumdhuru baba. Hiyo chanzo chake adui hawezi akakuonesha manufaa. Mungu anaamua kukufunua, anakamata ufahamu wako, mawazo yako, madeni yako, kwa sababu kuna mtu anaweza kuota madeni jamani.
Kabisa.
Madeni ni balaa.
Au anaokudai.
Unaweza ukashangaa unamuota anayekudai. Iko hivi, Mungu anakamata mawazo yako na nini na nini, unataka kupeleka watoto shule, anakamata ufahamu, anaviweka chini, alafu anaamua kuzungumza yeye. Amen. Na akiamua kuzungumza yeye Mungu anazungumza kwa namna ambayo hiyo ndoto ina maana kubwa sana na inatakiwa ifanyiwe kazi kwenye ulimwengu wa rohoni. Amen. Ina maana hiyo chanzo chake ni cha Mungu. Jambo la pili, jambo la tatu, nini maana ya hiyo ndoto uliyoiota siku hiyo ya leo? Nini maana ya hiyo ndoto uliyoiota siku hii ya leo? Nini maana yake? Nini maana ya hiyo ndoto? Kwa hiyo unakaa tena. Kuna namna tena nilikufundisha jana, usianze kutafuta maana, yani eti nimeota natembea hatua 7. Mfano mwanangu, umeota unatembea barabara nzuri, wakakwambia kaa barabara mbaya, si ndio hivyo? Umeona barabara nzuri iliyotengenezwa, ila kaa barabara mbaya. Na ambaye mwenye matope, ambaye alikanyaga matope ni nani? Wanaume wakina nani? Wale wa barabarani au uliokuwa upande nao wewe? Uliokuwa upande nao wewe. Umeona? Ina maana barabara imetengenezwa kwa mandhari mazuri, ili barabara ni kiashiria cha watu kutembea na kupita kwenda mahali ambapo wanafanya nini? Wanataka. Kwa hiyo pale Mama Priska itakiwa ukiamka asubuhi, wale wanaume ni wakina nani na wananihusu nini mimi? Na kwa nini tuhamishwe njia, tupite mahali pengine na baadaye tushikwe na tope? Tutaenda kuoga wapi? Tope, ukishika tope huwezi ukaingia sehemu nzuri nzuri. Lazima uelewe kwamba kuna mahali tumecheleweshwa na njia tumewekwa nyingine, na jukumu letu sisi ni kuamua kama ni kuwabeba kaka zangu kwenye maombi na waweka kwenye barabara iliyo nzuri, na mimi mwenyewe najibeba najiweka kwenye barabara iliyo nzuri ili nifike Bwana anapotaka. Imeisha hiyo. Si unaelewa? Hiyo sasa hutaki kwanza kusema baba barabara mbaya ina maana gani? Matope yana maana gani? Wewe unatakiwa uangalie tu, kwa nini nitoke kwenye barabara nzuri niende kwenye barabara mbaya? Mimi narudi kwenye barabara nzuri. Ukifanya hivyo rohoni inakuwa sawa sawa kwa jina la Yesu. Ukiumwa tena hujaota. Sasa hivi ukiumwa na kuuliza uliota?
Ndio nini?
Yaani kweli ndoto huwa ni za kweli, hatukuombei. Tutolee ujinga, hatukuombei.
Eti mimi baba niliota naota. Yaani baba vita imenizidia. Kumbe uliota, Mungu anakuambia mwanangu upo Mkondongo, mwanangu makombora yanakuja, amka kimbia. Wewe unasema Bwana acha niasubiri. Ukashughulikiwa, baadaye ndio unaanza baba, uko wapi baba? Tutauliza uliota? Utasema niliota. Ukiota mimi napatikana, hujaamua tu kunitafuta.
Kabisa.
Wewe ulitaka hivyo. Nikuulize kitu kimoja. Hivi ulizania mimi nitakuwa ni mjinga naonekana kila sehemu? Mimi ni mjinga namna hiyo? Yaani kwamba kuna muda lazima nikutengenezee ugumu, kwa sababu hata Yuda, Yesu aliuzwa na Yuda. Katikati yetu tunaweza kuwa na Yuda, mimi simjui.
Na kwenye kundi la Yesu alikuwa mmoja, sembuse hapa.
Hapa yako sita. Kama Yesu eti Yesu kwenye 12 analo 24 unayo mangapi?
Moja. Mawili.
Aya, 70 unayo mangapi? 7. Kila moja lina siku yake. Lingine linasimama Jumatatu, lingine Jumanne, lingine Jumatano. Kwani mimi sijaona? Mchungaji mmoja aliitwa na mshirika wake, njoo niombee nyumbani. Kumbe yule mshirika ameshakula njama ya kumuuza mchungaji. Mchungaji anaenda anasema, nilipofika tu roho ikaniambia zima simu ondoka. Kuna vitu viko hivyo, sio simple namna hiyo unavyotaka wewe. Na nikwambie, ukiona umepata tukio ukapiga simu ukaona haipatikani, ujue Mungu amekusudia hautapatwa na tukio baya. Wewe relax Kaa tu sehemu moja, jua hapa Bwana amekusudia nipigane mwenyewe na ninashinda hii vita.
Kabisa.
Sisi tumeelewana?
Kabisa.
Yaani ukiona simu haipatikani usianze jamani. Na kuna muda mwingine usitake kujifanya unataka tu uombewe na baba peke yake, utachelewa.
Kabisa.
Tafuta Monica. Yaani Monica hajaenda hata chuo kikuu, ila moto wa Mungu huwaga hauendagi chuo kikuu. Kwani moto wa Mungu tunasomea wapi jamani?
Chuo kikuu hawana.
Moto wa Monica si ni moto wa baba? Mtafute Monica, mwambie Monica, weka mkono na karibia kudanja. Monica anashikilia, anaweka matole pembeni, anaweka vitu vingine pembeni, anaanza raba kapa yanda kapa shoto, anatuma moto. Akituma moto mambo mengine yanakaa sawa sawa. Tatizo tukio linakupata baba, uko wapi baba?
Baba.
Baba uko wapi? Nikusimulie ndoto baba. Na bahati mbaya unanitisha, kumbe nimeshakutana na zaidi ya hizo balaa, sitishiki. Ila tu na mimi kwa sababu huwezi kuamini, jitu linakuja hilo hapo linanifuata. Kumbe na mimi nimekutana nalo usiku, linaniambia waachie watu, usiombeombe, acha ujinga. Nimekutana nalo. Kwa hiyo unanitishia, mimi mwenyewe nalielewa. Nakwambia bwana, hili dude nalijua. Nikwambie hapa kuna watu wanatumiwa na Mungu. Mimi nikwambie jambo hili hapa, hebu sema amen. Usikae kivyako vyako, tengeneza ushirikiano na watu. Kuna muda tukio baya linakuja juu yako, mtafute Monica. Mwambie Monica niombee. Tukio baya linakuja, mtafute Mateo. Mateo akisema mimi sijui, anajua, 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 anajua.
Kwanza mkono wako.
Akisema tu mimi sielewi, mwambie hivi, haya sema kwa jina la Yesu. Akisema kwa jina la Yesu, pepo toka, pepo toka. Mwambie weka mkono kichwani mwangu, sema rudia rudia mara 7, nimepona.
Kabisa.
Hivyo wewe unamchukulia hata Mateo kwa namna ya ajabu ajabu. Wewe fika siku ya mwisho mwisho umuombe akuombee kama akuombee. Mateo nimemlisha neno la Mungu tangu go down, ndani yake kuna nguvu imekaa ila imelala. Inasubiria tu siku ya maajabu. Yaani inasubiria tu siku ya maajabu, yaani kwamba ikitokea mke wake amezingua unashangaa anainuka. Raba kapa unawe he.
Akiona
Siku hiyo mke wa Mateo usishangae Mateo akinena kwa lugha. Usishangae ukawa huko, kwa sababu ndani yake ile nguvu imo, na ndio maana ndotoni akiota anaota anawapiga. Ina maana neno la Mungu limo ndani yake, limekaa ndani yake, na hilo neno analo. Hebu sema amen. Tatizo wewe unatuangalia jinsi tulivyo hivi. Nikwambie, shetani sisi tunamkalisha kama kawaida.
Amen. Kabisa.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kuna namna ambavyo shetani anadili na mtu.
Nani hapa ana moto sana? Mwenye moto sana hana hela.
Kabisa. Kabisa.
Huo nikwambia ukweli, ndio ukweli. Shetani anakuachia Mama Besa upige vyote. Unene lugha zote.
Pale kwenye
Uone maono mazuri. Utabiri vizuri. Uprofesai vizuri. Useme Mungu ananichukua katika njozi. Ninapelekwa mashariki. Mungu ananipeleka kwenye bani za mama wa moto. Na mama wa moto anatakiwa aseme, ulisema nabii. Nabii anasema sasa nimetembea. Nimeenda kwenye kisima cha maji. Ninaona madhabahu. Mungu anakuacha hivyo vitu vyote, ila anasema Mama Besa, kitu kimoja tu, funga fedha.
lima chumbako utakavyolima.
Hapo ndo anakaa. Anasema hili eneo Mama Besa nikimwachia atanizalilisha.
Nene kwa lugha na gari.
Sisi tunaelewana? Wachungaji wote wenye makanisa makubwa makasedro Dar es Salaam wanasumbuliwa na roho inaitwa uzinzi. Yaani shetani hakuachi. Atakupa mali, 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 fedha, fedha, uzinzi, yaani mbinguni huendi.
Anakutafutia kona yako tu.
Huyu dada nani umetokea Edina, ujioni hivyo vitu? Damu hivyo. Damu, mchungaji kuwa na wake wawili jambo la kawaida. Mchungaji kuongoza kanisa lina watu 1000 na hana mke jambo la kawaida kabisa. Yaani na haleluya. Na anapaki malengo hapo miaka yake yote, hawezi kuoa na hataki kuoa.
Ana miaka 35.
Miaka 35, 45. Hana mpango wa kuoa. Yaani shetani anasema wewe nakuachia mali, nakuachia kila kitu, mbinguni huendi. Yaani shetani kuna namna huwa anakaa. Kutana na Mama Yohana akutie moyo. Mpaka unaona shetani ni kitu cha mtoto sana. Mpaka unaona shetani ni kama success vile. Unaona kama shetani ni kama kadezi vile. Kumbe ukimwambia sasa Mama Yohana umenitia moyo sana, lakini Mama Yohana mimi na shida na hayo maombi kwa muda huu hayanisaidii, nina ugonjwa wa moyo, hebu nisaidie milioni 3 niende nikapime. Mama Yohana mwenyewe anazimia kwanza dakika moja, alafu akiamka anasema unataka hela au maombi? Anakwambia unataka hela au maombi?
Au nikuombea upate njia.
Au nikuombea upate njia, yani kwamba mimi ninazo njia, Mungu wangu huwa ananijibu, njia huwa ananiletea, ila hela sina. Kwani Petro na Yohana wanaenda hekaluni, jamaa wanafika, kilema amekaa anaombaomba, kilema akataka awaaibishe, naomba hela. Wale wakasema oya, anaomba hela huyu, unasemaje?
Unasemaje wewe?
Saidie hela nikale. Majamii na waangalia, wakawaza oya, hapa tunaaibika, kumbuka watu wote wanatuangalia. Wakasema sasa tugeuke. Wakatutumuka, wakasema hatuna fedha wala dhahabu, ila hiki tukupacho kwa jina la Yesu, simama uende ukatafuta hela, acha kuombaomba. Sisi tunaelewana? Yaani kwamba wewe, sisi kila kitu ila mimi nakwambia wewe simama twende. Kuna watu tuko hapa, vita vyetu ni tofauti. Mimi siku moja kaa na wana hapa hapa kanisani, hapa hapa, kaa na kiongozi mmoja, mwambie hivi. Ukiona kuna kiongozi anakwambia hivi, mimi jamani nina hali ngumu, ukimwambia hivi na kuchinja, una shilingi ngapi? Atakwambia nina 500,000 tu kwenye akaunti, nina hali ngumu. Kwake yeye ni 500,000 ni hali
Ngumu.
mwingine. Ukimwambia wewe mimi nina hali ngumu, mpaka anahitaji maombi. Ukimwambia wewe una shilingi ngapi? Anakwambia mimi yani nina hali ngumu, nina 200,000 tu kwenye akaunti. Laki. Mwingine anakwambia mimi nina hali ngumu, nina 50,000 tu kama balance, yani Mungu nisaidie. Yaani anakuja anaomba kabisa Mungu amsaidie kwa sababu ana akiba 50,000. Maajabu ni kwamba, hebu sema amen, kuna mwingine hana hata hiyo 100 na ana tunatofautiana. Na ndio maana vita vyetu sisi tunatofautiana. Na ndio maana hata hapa kanisani Kanisa likiwa kubwa, kuna wengine mtapata kazi kiwepesi, kwa sababu wewe shida yako nyingine ni kazi, na kuna mwingine bosi anatafuta mwajiriwa. Ina maana utapata kiwepesi.
Kabisa kabisa.
Hebu sema amen. Kijana, tunakwambia oa Shabani, kila siku huoi. Kwa sababu kanisa lijawa kubwa.
Kabisa.
Likiwa kubwa utaona humo humo ndani. Sasa hivi huoni, tukwambia tembea, mimi sioni baba. Huoni. Agenda, mimi sioni baba. Yaani baba mimi, yani baba mimi. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Tumeishia jambo la ngapi? Jambo la kwanza umeota nini? Jambo la pili chanzo cha? Jambo la tatu yes, nini maana hiyo ndoto uliyoiota siku hiyo ya leo? Amen. Jambo la nne, unapaswa kufanya nini? Tunamaliza ni matano tu, tunawahi kutoka. Ndio unakimbia. Rama kapa shata. Unapaswa kufanya nini? Unapaswa kufanya nini? Na jambo la tano, umefanya nini? Jambo la nne, unapaswa kufanya nini na umefanya nini? Kuna ushuhuda mmoja nimeusema hapa. Huu lazima tuumalizie, tuuweke sawa. Amen. Nimesema kwa mfano Mama Yohana akakwambia ukamwomba milioni 3 anazimia. Iko hivi. Kila eneo lina vita yake. Ukiwa kama mwana wa Mungu lazima upambane, upigane na upate. Yaani kile kitu ambacho unakiona ndo amani yako ya nini? Ya moyo. Hususani fedha. Jamani, Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Hivi unajua kuna watu wanafariki kijinga kweli? Hivi unajua kuna watu wanafariki kwa sababu ya malaria? Tena mimi nimeviona hivi vitu Usukumani.
Na mseto 4,000 tu.
Na mseto 4,000. Nenda hata kwa watu wa Kigoma, mtanisamea watu wa Kigoma. Wakina Kigoma kule kwa kina Pastor Samuel. Wale jamani wabishi. Akiumwa, yani yuko anapona ndani yani. Nikwambie, wewe sio mzee Hamisi uliopo hapa. Amen. Mzee Hamisi ndio mtu pekee ambaye tangu anazaliwa mpaka leo Hanywi dawa.
anabisha mpaka bakteria.
Tumpigie makofi. Aje. Lakini wewe sio mzee Hamisi. Piga makofi. Ramadhani labda hajui, mzee Hamisi akiumwa hata malaria hatumiagi dawa, anaponea ndani. Yaani mzee Hamisi anatumiaga neno la Mungu mpaka linamponya mpaka malaria. Ila sio wewe. Mimi mchungaji na kushauri sio wewe. Wewe tukutane kwa Verediana mapema asubuhi kufuata dozi. Kwani madaktari waliokuwa na shetani na Mungu? Mimi sitaki kuteseka sana. Kwa sababu muda wa kwanza kuomba napoteza muda. Nitie vipande vinne vya malaria niendelee na kazi zingine.
Kweli kabisa.
Sisi tunaelewana? Iko hivi, using'ang'ane kwamba jamani, mimi nitapona tu. Nenda hospitali.
Wale wapi madaktari?
Wale madaktari wa Mungu. Verediana ni mtu wa Mungu, nenda mwambie Verediana naumwa. Mpige na mzinga. Mwambie bwana Verediana nikopeshe, nakufa. Yaani hapa nafia hospitalini kwako. Anakupa
kabisa.
Amen. Lakini umeshatanguliza na maombi. Hivi vitu vitano. Ukiamka asubuhi, nikwambie hakuna adui anayeweza kuja kukufunga maisha yako tena kama hivi vitu vitano utakuwa unavifanyia kazi kila siku. Pata tu maana ya ndoto kwanza. Ukishapata maana ya ndoto, baada ya hapo omba, sambalatisha. Sikiliza, nataka nikusaidie mara ya mwisho. Wangapi umeshawahi kuota meno yanatoka mdomoni mwako? Yes, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Unao uliota? Watatu. Yaani meno yanatoka. Yaani unashangaa meno yanafanya nini?
Yanatoka.
Bila hata kutabiri. Bila hata kufanya nini?
Kutabiri.
Sikiliza, mwangalie huyu. Kipindi unaota mlikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mwaka gani?
Zamani.
Zamani. Ulikuwa umeshajenga. Ukiota meno yanadondoka, adui anashughulika na hatua zako za ukuaji. Amen. Kama ulikuwa unaanza ujenzi au ukuaji wako wa kiroho, mtoto anapoanza kuota meno, furaha kubwa sana kwa mama Sisi tunaelewana?
kabisa.
Lakini uotaji wa meno unaambatanaga na madhara. Mtoto anaumwa, mtoto anaumwa, mtoto anazidiwa. Ukiota sasa wewe aidha unajenga nyumba ile pale, alafu ukaota unapukutisha meno, ni hatua ya kwamba adui anashindana na hatua zako za ukuaji, yaani anapanga akurudishe nyuma mwenyewe. Kuna mwingine meno yanadondoka yenyewe, unayatema yote tu tu, na kuna mwingine unayatoa mwenyewe. Kuyatoa mwenyewe ni kujisababishia mwenyewe hayo matatizo kwa kutumia mikono yako. Na ukiamka asubuhi usiseme hivi, nimeota ndoto mbaya, meno ina maana gani? Haina maana. Wewe unatakiwa uangalie hivi, mimi nina biashara au nina ndoa au nina ujenzi au nina kitu fulani. Ukiona tu kuna kitu uko nacho au una ujenzi, meno yakadondoka, ni ishara ya kwamba huo ujenzi hautafika, unarudishwa nyuma na unaweza ukauza mpaka hiyo nyumba. Hawa wote walioota ukiwauliza, kila mtu alikuwa na project. Amen. Ukimuuliza anaweza kukwambia Mode, nilikuwa nakaribia kujenga au nilikuwa nakaribia kufanya kitu fulani. Ina maana adui anashindana na hatua zake za ukuaji. Sasa hebu sema amen. Sema amen. Ndoto ya mwisho nimalizie hii sasa. Sitaki unyoshe mkono kwamba uliota, kwa sababu ni mbaya. Kuota unajisaidia, usinyoshe mkono. Kama unacheka cheka tu tusijue kama ni wewe, na hatutaki kujua ni nani. Kuota unajisaidia. Sikiliza, kuna mwingine unawaza mbona vitu vizito. Nikwambie, ukizubanda unaharibikiwa. Kwani watu hawaoti hivyo vitu? Nimpate mtu private, nimpate mtu nianze kumwambia, oh, Jeremia, ukiota hivi ina maana hii. Nani mama nani ina maana hii, mama nani ina maana hii. Kwa sababu lazima niseme hapa hapa, vinafanyika.
Na vinafanyika, sio jambo la
Mwingine leo tu cheka tu, sikugundue basi. Wewe cheka wewe, watu watajua ni wewe. Hebu cheka bana. Cheka. Sikiliza, mwingine umeota leo leo, angalia ninachokisema unakiona kama cha kawaida. Mimi ni baba, najua nikitoka tu hapo kuna mtu ananifuata, atamwambia baba, ulichokiota ni cha kweli, ndio mimi. Kwa hiyo unaweza ukawa sio wewe, ila kuna mtu Mungu aliyemkusudia ili asaidiwe, kwa sababu Mungu ameniambia elezea ndoto mbili tu, kudondoka meno na hiyo ambayo nimekwambia. Oh, nimetumia lugha mbaya. Naonaga pale nyumbani wanasema una pu pu pu. Yes, pu, niitumie pu. Unaota una pu mbele za watu na unahama, ni dalili ya kwamba ukiota tu hiyo kuna aibu inakuja juu yako, haijalishi una umri gani. Kuna aibu inakuja ikuvae, na ikikuvaa utakosa mpaka mlango wa kutokea, na jamii yote itakuona kwamba wewe ni mtu mbaya. Jambo la pili, hiyo ndoto ina maana mbili. Jambo la pili, inatuthibitishia kwamba bado kuna dalili ya kutokukua ndani yako. Ni mtoto peke yake mwenye uwezo wa kufanya hilo tukio mbele za watu, ila ukiona ni mtu mzima ndotoni anafanya, ujue ni dalili ya kwamba huyu mtu kuna namna hajakuwa kiroho, yaani hajashiba. Ukishiba neno la Mungu, hivyo vitu huwezi kuvifanya. After all, hata kichaa aliyechizika sana ndo mwenye uwezo wa kufanya hicho kitu. Ambaye hajachizika sana mwilini tu, huwezi kumuona kichaa akifanya hicho kitu. Je, inatokeaje? Mtu una wewe ambako hapa inakuanzia ndotoni. Sisi tunaelewana?
Kuna mwingine anawaza, baba unasema maneno makali sana. Au tuishie hapa hapa sasa,
Tuendelee, tuendelee baba.
Upande huu niishie hapa hapa.
Amen.
Mwingine anawaza, baba maneno makali. Hebu fungua kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 7. Tumalizie hapo. Ayubu. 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 Mwingine anawaza maneno makali baba. Umefika? Naomba. Hii simu ya huyu unaweza ukafungwa huko. Naomba. Search haraka Ayubu. Unabesa tayari? Mama moto anarudi kwenye yaliyomo kwanza, anatafuta kwa niangalie ukurasa wa ngapi. Nani amefika? Nimesemaje? 20 mstari wa 7. Nani amefika? Okay, asante. 20 mstari wa ngapi? Biblia imeandikwa hivi: hata hivyo ataangamia milele kwa puu. Hii Biblia yako hii. Ataangamia milele kwa hiyo ambayo nimekwambia yake mwenyewe. Hao waliomuona watasema yuko wapi?
Kwenye Biblia some.
Hii sasa soma uone. Mama moto umesoma? Soma. Kwa sababu wewe unaona ni jambo la kawaida. Hebu nipe Amosi nisome tu kwa nguvu. Nasoma kwa nguvu. Hebu sema amen. Hata hivyo ataangamia milele. Amen mwenyewe. Wewe umeshaelewa. Kuota hilo jambo ni kujiangamiza mbele za watu bila wewe mwenyewe kujua. Ambaye sasa uelewi, mbona baba anasema oh, hii sentence ni kali. Ichukue nenda kasome nyumbani. Kwa sababu hiyo ndoto ina maana. Yaani utaangamia baada ya kuota hiyo ndoto ambayo unaiota, ambayo nimekwambia ukafanya tukio hilo hadharani. Biblia inasema ataangamia milele na watu watasema yuko wapi? Ina maana ni aibu inaweza ikatengenezwa ndotoni, ikaonekana unafanya hilo tukio na baadaye ukapotea mpaka eneo ambalo unakaa. Au niende mafichoni tena, si nimeeleweka? Au nikimbie mafichoni tena? Kuota tu hiyo ndoto. Hiyo ndoto. Ukiota hiyo ndoto wewe ni mchungaji. Hiyo ndoto ujue kinakulamba sio muda mrefu. Ukiota hiyo ndoto wewe ni mtume, ujue kinakulamba sio muda mrefu. Ukiota hiyo ndoto wewe ni nabii, ujue kinakulamba sio muda mrefu. Ukiota wewe ni mama unacheza sakosi, ukaota hiyo ndoto unatakiwa uamke asubuhi sambalatisha. Ukikaa bila kusambaratisha, ndugu zangu, ndio vitu vinatupata. Yeyote anayeota ndoto na anasema hivi, niliota ndoto na jambo hili limetokea, Bwana Mungu alinionyesha mapema. Nikwambia hapana, ni kweli Mungu alikuonyesha, ila lengo la Mungu sio kutufanya utufurahishe. Lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba baada ya kuota usambaratishe na kile kitu kisitokee tena. Leo, kuanzia leo ukiota ndoto, jua nimeota ndoto gani, chanzo chake ni kipi, umefanya nini. Yaani ukija kuelezea ndoto unataka useme nilijua ndoto maana yake, na jambo la pili ni hivi, na jambo la tatu ni hivi, jambo la nne ni hivi, nimefanya hivi na imenipasa kufanya hivi. Ukiwa hivyo wewe ni shujaa. Jipigie makofi. Haya tu niliyoyasema, hata nisipokuombea wewe ni jasusi. Huletewi vyakula vya ovyo ovyo. Kwanza kuanzia leo ni kutia hasira. Mimi nimemrudisha binti mmoja Kahama jana. Juzi nimeenda Kahama nikawa nahubiri. Piga piga piga, kufika pale na kamata yule binti. Anasema mimi nikaanza natoa gesi kwenye tumbo lake. Piga piga. Baadaye anasema wachawi wanasema, "Hey, mnataka mtuondolee wa nini? Huwa tunamchukua tunamnywesha, yeye anaonaga soda."
Kumbe sisi tukienda kwenye kihenge tunafanya haja ndogo kwenye kibakuli, anakunywa. Kuanzia leo pata hasira, hakuna kulishwa vyakula. Pata hasira, hakuna kunywa maji rohoni. Eti Mungu anakunywa maji? Wachawi kule wana maji ya kunywa. Eti nakula nyama, na leo umekula nyama, hujala nyama, ulikula mkono wa mtu wewe.
Soda Coca-Cola.
Eti soda ya Coca-Cola. Coca rohoni, Coca. Nani amenunua hiyo Coca? Eti niliota tuko na wengine pale, wenzangu kama sherehe, wakaniambia kula, kula. Kumbe wamekubeba. Wameondoka na wewe. Mchawi sio mwema akuletee soda ndotoni. Jamani, soda inauzwa 600. 600 ni hela ya mafuta, acha ujinga. Ni mafuta. Yaani anaweza kununua mafuta akapika nyumbani akala. Sio akuletee wewe. Au wewe maua ameanza lini?
Kwani asikuletee mchana?
Kwani asikuletee mchana ameanza lini? Mimi mwenyewe nina shida ya mafuta nyumbani kwangu, kwani asiniletee? Wewe maua wachawi wameuanza lini? Lini? Afu unakaa kwenye kanisa kabisa unatiwa moyo. Songa mbele. Mchungaji afuatilie hata ndoto. Yaani mchungaji yeye anachoangalia tu ametenga vibakuli vitatu pale, vinne, vitano. Hatoi solution ya mnakoelekea. Nyie
Mtaangukia pua.
Mtaangukia pua. Yaani mchungaji haoti, hafuatilii mafunuo. Yeye amekazana tu na mafuta mafuta, maji, mafuta. Akimaliza neno la upendo. Mtakufa vibaya na wahurumia. Goodbye. Mchungaji, mchungaji rohoni kukoje? Mimi hapa, hebu sema amen. Mungu amenifanya kuwa kama kuhani. Kila jambo linapokaribia kutokea, niwe na madeni, niwe sina hela, ninalo jibu lako la kesho.
Kabisa.
Amen. Mimi nilikutana na Edina. Edina simama. Edina eti? Jessica huyu hapa. Jessica simama. Jessica huyu alikuwa da, akanipigia siku moja. Akaniambia, baba. Akaniambia, baba mimi naitwa Jessica. Sasa sikujuaga, nilikuwa najua bonge. No, mimi naitwa Jessica. Akanielezea. Kila ile ananielezea Jessica, Mungu ananiambia mwanao. Jessica akiongea tu, yaani baba mchungaji, Mungu ananiambia baba mchungaji, roho nasikia mwanao. Alafu bahati mbaya kila alipokuwa akiniambia huyu dada, angalia kitu kinatokea. Ndio nilikuwa napata maajabu yasiyokuwa ya kawaida. Akiniambia baba nimeota ndoto hii na hii na hii, eti macho yangu yalikuwa yanafunuka, alafu naanza kuona hivi. Mungu ananiambia mwambie hivi, mwambie hivi, sio kumchelewesha, sio kwamba kesho nitampa majibu. Uongo kweli? Hapo hapo na msema kweli? Mwingine. Sasa ulikuwepo? Tutakufuatilia. Dada huyo hapa, kila alipokuwa akinipigia simu akisema tu baba ndoto hii, namwambia mwanangu naona. Tena akishamaliza tu ananiambia, baadaye nimemaliza kuongea naye, ananiambia mchungaji, na mimi niliota ndoto kwamba si ilikuwa ni ndoto, nitaongea na mtumishi wa Mungu na ataniambia haya maneno ambayo umeniambia wewe. Rohoni mimi nimekaa na nafunuliwa tu detail, nafunuliwa, nafunuliwa, nafunuliwa mpaka hapa alipo alishakiota ndotoni. Yaani mpaka leo imetokea hapa. Yaani unapomuona leo amekuja hapa, kilitokea ndotoni, na ndoto niliyompatiaga maana miezi miwili iliyopita.
Mungu ni mwaminifu sana.
Kaa Edina. Kabisa umeshaka. Huyu Edina huyu, hebu niombea nitoke mara moja. Jiwe lishakaa mdomoni na Edina. Jessica. Kila kitu ndotoni. Usidharau ndoto. Hebu sema kwa jina la Yesu. Paza sauti yako, hebu sema kwa jina la Yesu. Mambo haya matano, Roho Mtakatifu, mimi ni mwaminifu, ninakuomba haya mambo matano, mambo matano, kila nikiota ndoto nikumbuke. Hebu sema kila nikiota ndoto Nikumbuke, nijue chanzo cha ndoto, nijue maana yake, nijue cha kufanya nini na nifanye nini. Mambo haya matano kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, ninakuomba mambo haya matano yaingie ndani yangu. Hebu sema yaingie ndani yangu, yaingie ndani yangu. Vyanzo vya kishetani na viamuru kuanzia leo, havitaniotesha ndoto, havitaniotesha ndoto kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, hebu sema kwa jina la Yesu, havitaniotesha kwa damu ya Yesu. Hayo maneno uliyosema, ibada tosha.
Amen.
Jipigie makofi sasa.
Kabisa kabisa.
Kwanza inategemea umeyasemaje. Kama uko
Kama unaogelea.
Kama umeyasema tu kutokea yatoke ndani. Yatoke
ndani.
Hilo andiko nililokupa, ukiota haja yoyote au ukamuotea mtu anafanya hiyo haja, hilo andiko ni ishara tosha kwamba kuna aibu inakuja na utakimbia. Mapriska huyu shahidi huyu aliotaga ndoto kipindi kimoja, mtu fulani amevaa taulo, sijui yule aliyeota amevaa taulo leo hayupo, alipotea kwenye mazingira tata. Ila inaanzia ndotoni
kabisa kabisa.
Na usivute ndoto yoyote bila kujua imetokea wapi, kwa sababu kumbe unaweza ukaonesha harusi kumbe msiba. Tumeelewana?
Amen.
Pitisha moto. Biblia inasema jaribu kila nini? Kila roho. Yaani kila roho na kuomba mwanangu ijaribu.
Kabisa.
Ambaye amenielewa niangalie, afu aseme nimekuelewa.
Nimekuelewa baba.
Ambaye amenielewa niangalie, afu aseme nimekuelewa. Hapa sasa hata nikipotea miezi miwili.
Tayari. Ni kujisimamia.
Hapo umenielewa? Kwamba hapo umenielewa mimi hata nikipotea miezi miwili nitamkuta Roda bado yuko strong.
Kabisa kabisa.
Kwamba hapa sasa Roda analisongesha kwa sababu ana mbinu tano ambazo baba amempatia.
Kabisa. Amen.
Iko hivi. Ukitaka kufanya biashara, njoo umwambie kuhani
mapema.
Kuhani atakupa ruhusa. Ukiona hajakupa ruhusa, acha.
Kabisa kabisa.
Kumbuka kwamba hivi, unajua kuna makanisa mengine mchungaji anafuatilia zaka mpaka nyumbani. Hamjaiona? Yapo mpaka humu.
Mengi sana.
Mengi. Mpaka humu jamani, hamuonagi? Mchungaji anakuja, mwanangu sijaona zaka. Nani nimesha kumfuata hapa nikamwambia sijaona zaka. Moda nimesha kufuata kwenye duka lako. Kaambia moda acha ujinga wewe. Wewe.
Au umesahau?
Wewe umesahau zaka. Nimesha kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akakumezesha mafundisho akakwambia bwana msiwaambie wachungaji na nini na nini, wewe niambie. Mimi nitakupa ruhusa. Kafanye. Umepata mchumba, njoo niambie. Kuna vingine vigagula. Njoo mbele baba. Pata mchumba. Kuna kijana mmoja baba ananichumbia, anatuma message ananiambia ananipenda kuliko mama yake.
Tumatuma message.
Mimi nitakwambia muongo.
Na akinywa maji ananiona
Wewe sema tu hivyo. Mwambie baba mimi nimeota ndoto hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Fanya baba hii ina maana gani? Njoo niambie. Mimi sina wivu na mume wako. After all mimi nataka wanangu wote waolewe.
kabisa kabisa.
Wote mimi na wazee waolewe. Siku moja nilimwambia Lozi utaolewa, alicheka. Baba. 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 Baba kweli. Kweli. Kwa sababu hebu waza. Hebu waza.
Amen. Moyo wa Mungu hapendi kuwatesa wanadamu.
Hebu waza. Baada ya muda tunaoona leo ni vijana, kesho ni wazee. Sisi tunaelewana. Msingi lazima uanzie huku chini. Tuone bwana, Tuone fulani ameolewa na fulani. Tuone siku moja bwana nesi wetu naye amepiga shela. Basi tukimaliza hapo tumuone Edina na yeye ana mwimbaji na yeye tunaenda tunakula wali mpaka hata kwa Edina. Dola ya baba. Kwa sababu binti asipokaa muda mrefu bila kuolewa ataharibikiwa.
Furaha ya baba ndio hiyo.
Hiyo ndio furaha ya baba. Sio uolewe na mlevi. Furaha ya baba uolewe na kwanza kijana mwenye nguvu, mume wa ujana wako. Sio, unaelewa? Hiyo ndio raha. Kanisa likiwa hivyo inakaa strong, yani kweli. Mnafyatua watoto mapema mapema. Hebu waza mwanangu Ramadhani, unaweza kumuona Ramadhani bado ana nafasi ya kupata watoto mpaka 20. Sasa hivi hapa alipo kijana ila ana 6. Nataka nimkimbize Ramadhani mwaka huu. Nataka Ramadhani nimkimbize ili na mimi wewe wanakimbizana ndani. Baba, baba, moto amenichoma.
Ibada tunaelekea ndani.
Ili na mimi niwasumbue protocol wanangu wana. Sisi tunaelewana. Ukifanya vitu bado ujanani. Unaona hapo kama Mateo, miaka ijayo ongeza katoto kapili. Miaka mingine tena katatu.
Yes.
Kanne. Katano. Kasita. Alafu mama Mateo sasa ndo unampiga wigi atulie, unamwambia mke wangu tulia sasa. Anatulia nyumbani, anakuwa mama wa nyumbani na watoto wake. Sisi tunaelewana? Hiyo ni furaha kupata watoto bado ukiwa na nguvu. Hebu sema kwa jina la Yesu, maisha yangu mimi hayatazuiliwa na yeyote. Nitaanza nikiwa kijana na nitamaliza nikiwa na nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuanzia leo hii, leo siku hii ya tatu, ninaomba neema ya ndoto zisizopotea kwenye maisha yangu. Niongoze e Bwana, niongoze e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja vunja kila misingi ya uovu, ninavunja vunja kila misingi ya uovu kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu navunja. Hebu sema navunja. Kwa dakika chache, hebu omba hapo hapo. Shakalamando kapa shendele babando. Na vunja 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 vunja, omba vunja hapo hapo, vunja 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 vunja. Shakalamando kapa shenda kapa yarama kapa shetekeba yarama kapa shetekeba mando yarama kapa sheteke pa shatakaba yerema kapa sheteke pa yarama kapa shetere mando yarama kapa shendere mando yaramando kapa shendere mando. Ile ndoto, ile ndoto, ile ndoto, zile ndoto mbaya ninazoziota, joka uliyekaa mbele huyu mama, ewe joka unayemwotesha ndoto mbaya, joka, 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 joka unayemwotesha huyu mama ndoto mbaya, toka, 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 toka. Toka, toka, toka. Namuona hapa anaotesha ndoto mbaya. Raba kapa shetekeba. Anaota anazikwa, anaota anazikwa, anaota mara anazikwa, anaota mara anafukiwa kwenye mashimo, anaota mara anazikwa, anaota anafukiwa kwenye mashimo. Mama nakukomboa. Njoo, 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 njoo. Nakomboa, nakomboa akili yako, nakomboa ufahamu wako. Weka mkono shaka kapa. Omba, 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 omba. Achia moto kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Fyeka, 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 fyeka. Anayepanda ndoto mbaya juu yangu mimi na fyeka na haribu kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ya rama kapa shendere mando, ya ramando kapa shendere mando. Moto kwa mamlaka ya jina Yesu. Shatakaba shatakaba shetekeba shatakaba ya rama kapa shetekeba ya rama kapa. Weka mkono pale, muombe huyo. Shere makapa shendakaba yendere mama mando ya ramando yere mamando mtoto wake, mtoto wake ya ramando kapa shendere mando. Fyeka, haribu, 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 haribu. Omba, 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 kila mtu omba. Ya rama kapa shendere mando. Navunja yale madhara ya ndoto mbaya, navunja yale madhara ya ndoto mbaya, navunja yale madhara ya ndoto mbaya kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu. Omba, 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 omba. Na haribu, na haribu kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ya rama kapa shendeke pa shendakaba Ndeke bashenda kabashende keba yandeke bashenda kabashende keba. Ule ugonjwa wa kifua, toka chia, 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 toka chia. Shanda kaba, omba, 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 achia mwali wa moto zile ndoto mbaya zinazotokea kwenye maisha yako, zile ndoto mbaya, omba, fyeka sharama kabandoke bayanda yare mandoke bayando kabashenda kaba. Anayechochea magonjwa ndani yako, anakutokea kwenye ndoto, anakuchezea anavyotaka, piga kwa mamlaka ya jina Yesu. Weka mkono hapa, fyeka roho hiyo ya utasa, haribu hiyo roho ya utasa, vunja kwa damu ya mwana kondoo, vunja kwa jina Yesu, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Haribika kila nguvu ya giza, haribika kila uchawi, haribika kila uchawi. Ya ramando kaba, yere mando kaba shenda kaba. Haya, mwachie, achia familia huyu mama, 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 achia familia huyu mama. Moto, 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 moto. Ya rabaka bayanda, yedeke bashenda kaba zendo, janda ramando kaba shendere baba, ya rama ya raba zete ya da raba kaba, yere bazaka ya raba zende jada rama beba jada beba jada baba, jadeke ba jeto kaba zada kaba, ya rama kaba jada kaba zeto kaba. Moto, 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 nyumba hii moto, ndoto mbaya tunachomoa zote, ndoto mbaya tunachoma zote, ndoto mbaya tunachoma zote. Ya rama kaba shendo kaba, yede mando kaba jende mando, ya ramando kaba jenda kaba zendo kaba. Moto kwa jina Yesu. Moto kwa jina Yesu, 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 moto kwa jina Yesu. Vunja, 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 vunja kila misingi ya uovu, kila misingi ya uovu, vunjika kwa damu ya mwana kondoo, haribika kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Zile ndoto mbaya na kuvunja kwa damu ya mwana kondoo, na vunja kwa damu ya mwana kondoo. Ya raba kapa shendere mamando, ya ramando kapa shendere mamando. Maumivu ya miguu moto, maumivu ya miguu moto, maumivu ya miguu yaachie watu, yaachie watu wafunguliwe, yaachie watu wafunguliwe, yaachie watu wapone. Pona, pona, pona. Yandara mamando, yandara mamando, yandara mamando, yandara mamando, yandara mamando, yandara mamando, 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 yandara mamando, yandara mamando, kapa sondo kapa, yere mando kapa shendere mamando. Na achia mwali wa moto, nateketeza kila misingi ya uovu, nateketeza kila misingi ya uovu, na vunja vunja kila misingi ya uovu, na vunja kila misingi yao. Sharamara mama mama, yere basotora mama mama, yere bashanda mama mando, maumivu ya miguu, achia, achia, achia. Achia, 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 achia. Sharabakapashatakapa. Napitisha damu ya mwana kondoo, na achia damu ya Yesu Kristo, na achia moto kwa mamlaka ya Yesu, na achilia moto, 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 na achilia moto. Hebu omba sasa, jizungushie moto, moto wa ulinzi, zungusha moto, zungusha moto, zungusha moto kwenye kazi zako, zungusha moto kwenye biashara yako, zungusha moto kila mahali, zungusha, zungusha. Shandarama kapara mamando, ya raba kapa shendo rabando, ya ramando kapa shenda rabando, yere makapanda kapa shende rababa, yande kapa zondo kapa shenda rabando, moto achia, achia tena, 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 achia, achia tena kwa damu ya mwana kondoo. Yamakaba, yamakaba ramando, ya raba kapa shete, ya rama kapa shende rabando, ya mashanda rabando kapa shenda, ya rama kapa shendo kapa shenda kapa moto kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, vunja kila misingi ya madeni, vunja kila misingi ya mateso, vunja kila misingi ya mabalaa, vunja kila misingi ya mabalaa mikosi, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Achia tende, achia tende ambapo Bwana amekusudia. Achia tende kwa jina la Yesu. Achia watu waone maono, achia watu wapate ndoto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yandarabakapashutukaparamamando yarabakapasutushatakapa yandarabakapasutushatakapa. Naomba usimame juu. Shandaраmakapashutukapa.
Yaramando kapashindi. Yarabakapasutukapa. Yandarabakapa.